Wa za ndani kabisa kuweza kufahamisha vitu ambavyo vinaendelea. Ninazo taarifa ambazo huenda zikawa sio za kufurahisha kwa baadhi ya watu ambao wanawapenda baadhi ya wachezaji kutokea ndani ya kikosi cha timu ya wananchi, inazungumzia Young Africans, na taarifa ni kwamba baadhi yao ndo basi tena. Hizi ni za ndani sana, yani za ndani ndani kabisa kule ndani ya kikosi cha klabu ya soka timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans, na sababu za kuwa wao ndio basi tena zimewekwa wazi, ikiwemo swala zima la viwango, kwa maana ya kuto kumridhisha kocha, viwango vyao ambavyo wamekuwa wakiweza kuvionyesha kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, inabidi tu wapishe nafasi hizo ziweze kuweza kuchukuliwa na watu wengine. Liko vipi vipi, mambo yana kwendaje? Mimi taarifa nazo nitakufahamisha. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinaendelea. Karibu sana kama wewe ni mgeni na kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia, basi umechagua sehemu sahihi. Hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, utapata taarifa mbalimbali zenye mwendelezo kila siku na kila wakati. Ruksa kushare rafiki yako pia hizi taarifa au mtu mwingine yeyote wa karibu yako, ili tuweze kujua kwamba kitu gani ambacho kinaendelea. Mwishoni mwa msimu huu wapo baadhi ya nyota ambao mikataba yao itakuwa inamalizika, na mpaka hivi sasa taarifa zilizopo ni kwamba hakuna mazungumzo ambayo yameshakwisha kuweza kufanyika na baadhi ya wachezaji ili kuweza kuona kama watabaki kuendelea kuweza kuitumikia Yanga au wataondoka. Lakini kwenye kuondoka imeonekana ndo imekuwa wazi zaidi, kwa sababu kama hujaitwa kwenye meza ya mazungumzo, maanake ni kwamba wewe kwenye nafasi yako asilimia za kuondoka ni kubwa zaidi. Na taarifa zinaeleza kwamba bila shaka yoyote ni kuhusiana na safari ambayo huenda Deus Kaseke naye anaenda kuweza kukutana nayo ndani ya Yanga kwa msimu ujao, na ni kwamba hatima ya kiungo huyo mkongwe Deus Kaseke italazimika kuweza kusubiri mpaka mwishoni mwa msimu kuweza kuangalia kama ataweza kuongezewa mkataba na kuendelea kwa msimu ujao. Na taarifa ambazo tuko nazo za uhakika kabisa kutokea ndani ya Yanga zinasema kwamba Kaseke ambaye mkataba wake unafikia mwishoni mwa msimu huu, bado hakuna uhakika wa moja kwa moja kuweza kusalia katika kikosi hicho, na wasiwasi huo umeweza kuongezeka zaidi kufuatia kiungo huyo kuweza kupoteza nafasi ya moja kwa moja kuanza katika kikosi cha kwanza cha kocha Nasreddine Nabi ambaye mara chache sana anamtumia sasa hivi Deus Kaseke, na akiwa mara nyingi amekuwa akianzia benchi, na imeelezwa kwamba Kaseke itabidi afanye maombi ili kuweza kumlainisha Nabi, kwani yeye ni sasa hivi ndiye mwenye hatima yake kuweza kuamua kwamba msimu ujao Kaseke awepo au asiwepo, ndiye atakayeamua abaki au aondoke. Na wakati huo kumbuka kuna utitiri wa wachezaji ambao wanacheza katika nafasi yake, kwa maana ya kwamba ushindani umekuwa mkubwa na nafasi ya Deus Kaseke sasa hivi imekuwa finyu. Sasa hivi Yanga na mawinga sita, yuko Faridi Musa, Jesus Moloko, Chico Ushindi, Denis Nkane na Dickson Ambundo, na wote hao wanapambania kuweza kupata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hicho cha kwanza. Na taarifa pia kuhusiana na nyota wengine ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, wapo baadhi ambao tayari kuna dalili ya kuweza kufanya mazungumzo, kuzungumzika, kuweza kuona jinsi gani au namna gani ambavyo itakuwa ili endelee kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho. Lakini kwa wale ambao kocha anaona kabisa kwamba kwenda kidogo itakuwa ni changamoto kwenda nao au kuendelea kuweza kubaki nao ndani ya timu, basi ndo hao ambao itabidi watafute timu nyingine za kuweza kucheza. Na kwa sasa hivi Yanga nafikiri inahitaji wachezaji wenye ushindani zaidi kulingana na kasi yao jinsi ilivyo. Kwa hiyo sitarajii ama sitegemei kuona kocha anatumia wachezaji ambao hawatakuwa wana kasi ile ambayo yeye anaitaka.
Na aina ya matokeo ambayo pia anayataka, kwa sababu hayo ndio ambayo yanaweza kudetermine kwamba kocha ana kikosi cha aina gani. Kama matokeo ni ya mchongo mchongo hivi, manake ni kwamba hata kikosi chake manake kinakuwa ni cha mchongo mchongo. Kwa Deus Kaseke sasa kusema kwamba Yanga itabidi tuampe asante na mkono wa kwaheri ili aweze kuweza kutafuta changamoto mpya, maisha mengine sehemu nyingine, kama ambavyo wachezaji wengine waliweza kuweza kutokea. Au unasemaje? Wewe unaiona nafasi ya mtu kama Deus Kaseke na baadhi ya wachezaji wengine ambao wapo sasa hivi, yani ukilinganisha ushindani ambao upo kwa mchezaji kama Kaseke na wale wachezaji wengine ambao wamepewa nafasi ya kuweza kuanza au wamekuwa wakianza katika kikosi cha kwanza, uwiano uko vipi? Vipi? Utaandika maoni yako, alafu mimi kazi yangu kuweza kupitia kila ambacho utakuwa umeweza kuweza kukiandika na kukumbusha pia, jiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Ruksa kushare na rafiki yako au hata mtu mwingine yote wa karibu yako. Mimi nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Ils disent les remplaçants de Mayele, c'est Makambo. Makambo a été un bon joueur. Il marquait quand avant. Mais ces derniers temps, il arrive, il rate trop des occasions. Est-ce qu'il y a peut-être un souci, il ne se donne pas à l'entraînement ou il ne fait pas le meilleur de soi-même à l'entraînement, ou il a un problème psychologique? Et s'il a un problème psychologique, vous en tant qu'entraîneur, comment vous le traitez à propos de ces problèmes-là? Parce qu'il peut arriver, il fait bien à l'entraînement, mais quand ça arrive au terrain là, il ne fait pas ce qu'on s'attend à lui.
Non, il faut pas mettre en doute les qualités de Makambo. Pour un entraîneur, il doit choisir les meilleurs, c'est-à-dire le meilleur à son poste, que ce soit le neuf, le truc, le meilleur. Et pour le moment, la malchance de Makambo, c'est qu'il a son concurrent, son ami Fiston. Mais Fiston, il est, vous voyez, on est tous d'accord qu'il est meilleur. Donc, quand il est meilleur, comme nous on prend tout le match au sérieux, je suis obligé de faire les meilleurs. Peut-être le fait que Makambo ne joue pas beaucoup, assez de temps de jeu, peut-être pour ça qu'il est moins bon que d'habitude. Et ça, on le sait quand tu joues pas beaucoup, mais moi, je ne peux pas enlever. Donc, tous les matchs pour moi, ils sont très sérieux et importants. Et tous les matchs, j'ai besoin de mettre les meilleurs. Mais je pense que Makambo, il doit encore plus travailler à l'entraînement, à reprendre encore sa confiance, et ça va venir. Ça va venir. Il doit se battre, il ne doit pas être content de son poste de remplaçant. Mais pour moi, si Makambo, il se donne encore plus, il est en super forme, je peux avoir des jours où je peux mettre Mayele sur le côté pour le laisser reposer et donner. Mais j'espère arriver à cette situation-là où Makambo me prouve que je dois commencer.